Sijaona kama wewe mwenye nguvu.
Una nguvu na sijaona kama,
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
sijaona kama
Sijaona kama wewe
una nguvu
mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
kama wewe Yesu, sijaona kama una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe
Wewe
mwenye nguvu namna hii.
sijaona kama
Sijaona kama wewe
una nguvu.
una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe
Haleluya,
mwenye nguvu namna hii.
unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wewe peke yako, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, hakuna kama wewe Bwana, unastahili wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
peke yako Bwana, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe Yesu, unastahili, unastahili mtakatifu, unastahili wewe kuabudu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, haleluya, haleluya,
Ayayaya, Yesu, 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 pokea ibada Bwana.
unastahili,
Unastahili wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana, unastahili wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Unastahili kuabudiwa. Ndiyo maana tuko mahali hapa tena asubuhi ya leo.
Yes.
Unastahili kusujudiwa. Ndiyo maana tumekusanyika katika nyumba yako asubuhi ya leo. Unastahili kuinuliwa. Ndiyo maana tuko mahali hapa. Wewe ndiye Mungu peke yako. Unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa heshima. Ndiyo maana tumekuja tena leo. Robosha ikaraba santa rabosai. Riki robosai karabas. Wiyako rabosai karaba sekei. Ni kwa sababu hiyo tuko hapa tena. Ni kwa sababu hiyo ndio maana tumekusanyika. Ni kwa sababu hiyo ndio maana tunaleta nafsi zetu kwako. Ni kwa sababu hiyo ndio maana tunaimimina mioyo yetu kwako. We are koraba sekes. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wala hatatokea tena kama wewe, wala hatumuhitaji mwingine. Wewe watosha, watosha. Wikorabo sekes karabo saikaraba. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Uhai wetu umefichwa Pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Ni kwa neema tunaishi na kwa sababu zako tuko mahali hapa. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen, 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 amen.
Hallelujah.
Sema amen, amen, amen. Korabo shaisarabas. Asante Yesu. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki kwa huduma nzuri ya asubuhi. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, wajue watu anaowatumia shetani kukuchelewesha. Mimi ninaona kama kuna mambo fulani umechelewa. Kuna level fulani ya maisha umechelewa. Umechelewa. Na Mungu anataka aseme na wewe, aseme na mimi. Ujue watu ambao shetani ametumia kukuchelewesha. Leo nataka nizungumze kwa muda nilio nao mchache. Nizungumze juu ya watu waliochoka au kundi la wale waliochoka. Unaweza kukutana na watu kafikiri wanaendelea na wana nguvu kama wewe, kumbe walishachoka. Na mtu akishachoka, tukio linalofuata ni kukata tamaa. Waliochoka wanaweza kuwa sababu ya wewe kuchoka, kwa sababu watakuwa na maneno ya kuchosha, watakuwa na ushauri wa kuchosha, watakuwa wanakwambia maneno yanayotengeneza kuchoka nafsini mwako. Wanaweza kusema na wewe, lakini yale maneno wanayosema na wewe yanatengeneza ugumu kimtazamo juu ya safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 7 mstari wa 13, Biblia yangu inasema hivi, mstari ule mmoja tu anasema, naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Waliochoka pia humchosha na Mungu, lakini pia wanaweza kuwachosha wanadamu wenzao. Hebu ngoja nikwambie kitu. Aliyechoka kila mzigo atataka akupe umsaidie wewe ubebe. Kwa hata kama ulikuwa hujachoka na utafanyaje? Sio mzigo wa kubweka begani, mzigo wa maneno. Aliyechoka atatamani umpokee kila mzigo, halafu umwandalie kila kitu, yeye kachoka. Hebu ngoja nikwambie, wewe hujaelewa hii kitu nazungumza. Hebu nichukulie wewe uliyeolewa, mumeo akirudi amechoka, inakuwaje? Atataka mvue viatu, mvue na soksi, atanyosha na mkono, mvue na saa. Yaani atataka, angetamani hata mbebe pia umpeleke kitandani, ila mzito huwezi, amechoka. Na hata kama ulishinda una nguvu muda huo wa dakika 20, na wewe utafanyaje? Itafika mahali mtalala wote mmechoka. Umbebee maji upeleke bafuni, unajua. Kaa pale anasinzia kwenye kiti, umnyanyue peleke, unajua. Itafika mahali na wewe unafanyaje? Ulishinda una nguvu, lakini hiyo jioni tu itafanyaje? Itakuchosha. Na unajua ukimwambia sasa, vipi habari za huko? Niache, nimechoka. Hilo neno nalo litafanyaje? Hamu ya kile ulichokuwa unakitaka hukipati, kwa hiyo litakufanyaje? Litakuchosha na lenyewe. Umaliza umeshindaje habari za huko? Unataka kumwambia hapa nyumbani ulivyoondoka kuna hiki, hebu niache nimechoka jamani, kesho kutakucha. Alafu unasikiaje ndani na wewe? Ulitaka kupumua.
Umetoka labda kwenye kibarua, baba nakuja naambia mama aise kule kazini, baba sikutakucha, hebu niache nimechoka hii. Alafu nasikiaje huko ndani? Choka. Waliochoka watakuchosha na wewe. Hakuna aliyechoka anaweza kumtia moyo mwingine ili aendelee wakati yeye mwenyewe kachoka. Kwa mtu aliyechoka hawezi kuwa na maneno ya kukufanya wewe uendelee wakati yeye amechoka. Sikiliza nifundishe. Kwa mfano, mnasafiri na mwenzako kachoka. Unajua akikuta kivuli atataka kukaa. Halafu atakwambiaje? Endelea. Akwambia, hebu tufanyeje? Tupumzike kidogo bwana, mimi nimechoka, tupumzike. Aliyechoka huwa amejaa maneno yanayotengeneza kupoteza muda. Ukiambatana na aliyechoka hamtafanya mambo yenu kwa wakati. Unajua kama mlikuwa mnaenda Kibamba, unatembea tu hapo darajani, njia panda, mwambia tupumzike kidogo, nimechoka. Kitaka kuvuka barabara, mkivuka tu, hebu ngoja tupumzike kidogo. Unajua mnapoteza muda, hamtafika kwa wakati. Shetani hutumia waliochoka kwenye safari, kwenye shughuli, kwenye ndoto, huwatumia kuchelewesha mtu na kumchosha mtu aliyekuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umechelewa, mambo yako yamekuwa hayaendi kwa spidi kwa sababu uliyeambatana naye yeye alishachoka. Yeremia 12 mstari wa 5 anasema hivi: ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Aliyechoka anaweza kukwambia, ndugu, kama tu ile ilitushinda ya ufugaji wa kuku, sasa unataka tufuge ng'ombe. Halo? Anasema kama wanaokwenda kwa mguu wamekuchosha, hujaweza kushindana nao, leo wametokea wanaokimbia juu ya farasi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekanaje? Tulianza kuomba maombi ya siku 7, tukashindwa, tukaishia siku ya 3. Leo nataka tufunge siku 21. We wajue watu ambao shetani anaweza kuwatumia kukuchelewesha, ukakosea ukaambatana na mtu aliyejichokea, tegemea kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani, usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordan? Kwamba kila kinachoonekana mbele yao ni kigumu, kwa sababu walichoanza nacho kilikuwa kigumu, wakashindwa, kimewachosha. Sasa unajua ambacho kiko mbele yao wanaona kama kile cha kwanza kilituchosha, maana yake hiki kilicho mbele yetu kigumu kuliko kile kilichotushinda. Amechoka, amechoka. Na kila aliyechoka huwa anatafuta mtu mwingine amsaidie juu ya yale yaliyomchosha. Na unajua hawezi yeye kumsaidia mtu mwingine ili aendelee, kwa sababu mwenyewe amechoka. Na matokeo, na yule aliyekuwa na nguvu anaweza kuchoka.
Anaweza kuchoka. Waliochoka hufurahia kukaa kivulini kuliko kuendelea na safari. Umeelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Waliochoka hufurahia kukaa wapi? Maana yake huridhika na mambo yale yale ambayo vyovyote vile yalivyo ni yale yale, basi anakaa hapo. Hafikirii kesho nyingine yenye sura nyingine, bali anakaa kwenye kivuli cha hai. Hapo panatosha. Panatosha. Aliyechoka hufurahia mazingira yoyote yale aliyo nayo na huyakubali, hata kama wewe unaona anaweza kuendelea akafanya kitu kingine, akabadilisha maisha na kupata mazingira mengine, kufikia level ya hatua nyingine ya mambo mengine, yeye anabaki pale. Aliyechoka hufurahia kukaa kivulini. Umekaa kwenye kivuli? Kama umekaa kwenye kivuli hicho hicho umechoka. Usichoshe watu wengine. Waache watu wengine waendelee, watoke hapo kivulini. Hello. Waache wengine waendelee, watoke hapo kivulini. Maana ukitoka kivulini ukapita juani, kuna mafanikio baada ya kuacha kivuli. So kivuli wake kinapoteza muda. Kivuli hakiwezi kuleta matunda. Kivuli kinategemea mti. Mti ukikauka hakuna kivuli. Usitegemee kivuli. Hakikisha unasafiri rohoni, una safari ya maisha ya kimwili. Na ukiona kama mtu karidhika kakaa kivulini, usiambatane naye. Lakini pia nataka nikufundishe huyu mtu aliyechoka, kwa nini anaweza kukuchelewesha na wewe. Jambo lingine muhimu sana ambalo nitapaswa ujue, na unajua na kufundisha mambo haya kwa sababu ninajua kuna safari ya maisha ya kawaida ya kimwili na maisha ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kwenda peke yako. Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Lakini ni nani huyo wa pili? Ole wako ukakosea ukamchukua mtu aliyechoka, hautafika kule unataka kwenda. Sasa ukisema tufanye Bwana na wewe subiri bwana, siku nyingine, kesho. Kwani lazima iwe leo? Mimi nimechoka. Aliyechoka kila kitu ni kigumu kwake. Sio kigumu tu, hata mikono yake huwa milegevu. Unajua, aliyechoka ni rahisi sana kushambuliwa na adui, kwa sababu amechoka. Amechoka. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 25 mstari ule wa 17 na wa 18, anasema hivi: kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mliokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Anasema adui hutumia nafasi ya waliochoka kushambulia maisha yao. Kama kuna roho ambayo unatakiwa kupambana naye ni kupambana na kuchoka. Pambana na mazingira yanayochosha, ingawa yanataka uchoke, lakini usikubali kuchoka. Kwa sababu nguvu ya kuchoka huwa ina maneno, inasema, huwa ina ushawishi. Mbona haiwe, si upumzike, si uache, kwani hii si inatosha tu? Biblia inasema wakati wewe umechoka ndio wakati adui anaweza kukushambulia kirahisi. Anasema kumbuka Amaleki alipokukuta njiani umechoka, watu waliokuwa umewaacha nyuma, waliosema endeleeni jamani, tutawakuta tu, sisi ngojeni tupumzike kidogo. Biblia inasema Amaleki akawakuta wale akawashambulia, asiwasaze. Walipokuwa wamechoka ndipo nguvu ya Amaleki ikawapiga, wala asimche Mungu. Aliwashambulia wala hakuwa na hofu ya Mungu.
Lakini nini kiliwafanya wawe dhaifu? Biblia hapa inasema kwamba walikuwa wamechoka. Je, umechoka? Kuchoka kwenye mambo yoyote unayopambana nayo, kwenye maisha unayokutana nayo, kwenye ugumu wowote ule unaokutana nao, katika jaribu lolote lile ambalo halikuachi, umekuwa unapambana nalo kwa muda mrefu. Mpango wa shetani juu ya hicho au juu ya hilo, anatamani ya kuchoshe. Kwa sababu ukiwa na nguvu ya kuendelea na kupambana hata kuweza, ila siku ukichoka ndipo atakapokushambulia. Sasa sikiliza nikwambie, anaweza asikuchoshe kwa mazingira au kwa hali fulani unayopitia. Anaweza kutumia mtu fulani aliyechoka ili kupenyeza na wewe kukuchosha. Akikuchosha anakushambulia. Lakini kabla hajakushambulia atakuchelewesha. Na kadri utakavyokubali kuchelewa, ndipo sasa unajua kushambuliwa inakuwa rahisi. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Ngoja nikuelekeze kitu hiki. Toe mfano wa msafiri au wasafiri wawili wanaokwenda kwenye mji waliokusudia kukutana na muujiza wao au watu maalum, watu muhimu ambao wangeweza kusaidia mambo fulani ili wavuke kutoka maisha fulani kwenda maisha fulani. Unajua mahali ambapo unaweza kutumia masaa 11 au 12, unajua mnapopumzika mmechoka, mtatumia masaa mengi kuliko yale. Na unajua kadiri ambavyo mnapumzika ndivyo usiku unafanyaje, unawakuta. Na kadiri usiku unavyowakuta ndivyo maadui wanakuwa wengi kuliko mchana. Mahali utakuwa ufika saa 12 utafika saa 4 usiku. Hatari zinakuwa nyingi zaidi kuliko ungetumia nguvu za mchana kuendelea na safari. Usiku unakuja, mchana unawapasa wenye nguvu, usiku utawakuta watu waliochoka. Samueli ya pili sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Oh, kuna kitu cha ajabu sana hapa. Anasema Daudi alipokuwa anamkimbia mtoto wake Absalom, Ahithofeli rafiki yake aliyekuwa mshauri wa karibu wa Daudi alikuwa amejua Daudi katika kukimbia huku atakuwa amechoka. Akamwambia Absalom, sikiliza, namna ya kumshinda baba yako shujaa ambaye amezunguka na mashujaa, usiende hivi hivi, subiri atakapokuwa amechoka. Na atakapokuwa amechoka mikono yake itakuwa dhaifu, maana itakuwa imelegea. Lakini pia wale alio pamoja nao watakuwa wamechoka. Anasema nitakwenda kumshambulia, alafu wale waliochoka wenzake watafanyaje? Watakimbia wamuache. Aliyechoka anaweza kukukimbia wakati wowote. Sikiliza vizuri. Na kufundisha kitu gani? Lazima ujiulize swali, je, mtumishi wa Mungu huyu leo anaongea mimi ndo nimechoka au wewe bado una nguvu? Nasema na wewe, sisemi na aliyoko nje. Na hivi nasema na mtu ambaye anaendelea bado na nguvu au amechoka. Sikiliza nikwambie, kuwa na nguvu hakumaanishi kwamba hakuna jaribu, hakuna mapito unayopitia. Unapaswa kuwa na nguvu. Asema wamngojayo Bwana huwa wanapata nguvu, siku hadi siku wanapata nguvu. Sikiliza, asema vijana watachoka, lakini ngoja nikwambie, wanaomngoja Bwana wenyewe huwa wanavishwa nguvu, nguvu, nguvu. Tunatoka nguvu hadi nguvu, tunatoka imani hadi imani. Imani hukuzwa na mapito, nguvu huongezeka kadri zinavyotumiwa kwenye mambo magumu. Glory to God. Hey, unanielewa? Lakini nani kakuchosha mpaka umechoka hivyo? Achana naye. Hello, tuko pamoja?
Ahithofeli anasema hivi, Daudi baba yako anakimbia, na kwa vyovyote vile atakapokuwa amekwenda kwenye hicho kituo atakuwa amechoka. Na unajua nitamshambulia ghafla, na kwa sababu alio nao wamechoka, watakimbia, watamuacha. Sikiliza, tegemea wote waliochoka wanaweza kukukimbia. Kama utaendelea na ujasiri, utaendelea na msimamo, utaendelea na imani, watakuacha. Na unajua, ngoja nikwambie, wanao kuchelewesha wakikuacha tu hatua mbili, ndipo utakuta umefanikiwa. Halafu unajua wanaokuacha huwa wanasema ngoja tuone tunaondoka sasa, namuacha huyu nione ashindwe. Kumbe hawajui wanapoondoka walikuwa wamepunguza spidi, sasa ndio gari linawaka spidi inaongezeka, mafuta yanapatikana, gari linaendelea na safari, spare tairi zinaletwa kwa muujiza, hata kama pesa hamna. Unashangaa safari inafanya nini? Inaendelea. Unajua kama ulikuwa umefubaa unaendelea kunawiri, kama ulikuwa unakula muhogo na sambusa na unakula na kisamvu, ndio sasa ubwabwa unakuja na nazi. Glory, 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 glory. Come on, come on, come on. Hey, sikiliza, na kurudi hawezi kurudi. Potelea mbali, ngoja tu niseme. Hello. Usikimbie, usikimbie. Usikimbie. Usikimbie wakati unashindana na wanaotembea kwa miguu. Huwezi kutoka kwenye mashindano yanayotembea kwa miguu halafu unataka hao watu wa miguu wamekuchosha, halafu unataka kukimbizana na wale ambao wamepanda nini? Farasi. Tulia, usichoke. Utulivu hutengeneza nguvu. Utulivu hutengeneza majira ya Mungu kufanya. Lakini nani uko naye? Nani uko naye? Mimi nasoma habari za Samson na Delila. Biblia inasema kwamba ilifika mahali fulani Delila ana maombi yake ya kutaka kujua siri ya nguvu za Samson. Alikuwa amemsumbua. Maana anasema unajua mkifunga mimi kwenye msumari na kamba mbichi kwenye ukuta, mkafunga nywele zangu mimi, wakisema Samson wa Filisti anakuja kingoa na ngoa na ule msumari. Ah, umenidanganya wewe bwana, unanipenda upendo gani huu? Danganya. Biblia inasema hivi, alivyokuwa anaendelea kumsumbua Samson akachoka, nafsi yake katamani hata kufa. Kwa nini? Unajua, alimuendekeza akamlea anayemchosha, kafika akamchosha na yeye akachoka, na hatimaye waliochoka huwa anang'olewa macho. Kakamatwa na Wafilisti akang'olewa na macho. Ningekuwa mimi ningesema, wewe mwanamke umekufuata nguvu, umenifuata mimi unanipenda wewe. Hebu niambie kwanza unataka nguvu zangu za nini? Niambie. Wewe nguvu unataka mimi au nguvu? Nguvu zinakusaidiaje? Unataka na wewe kuwa na nguvu? Piga magoti basi nikuombee na upate hizo nguvu. Sasa anasema unajua mkinifunga na kamba saba simfanye fanyaje mikono na mikono. Na yeye kweli yuko serious akafunga kweli, sijui ilikuwa amerogwaje. Unajua unaona mtu yuko serious hatani, si ndio? Alafu anakuchosha akili inakwenda inaishiwa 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 inaishiwa, wewe umekaa pale umetoa macho imeishiwa. Samson anafungwa mikono na miguu anakata, anafungwa nyera anakata. Bado mwisho inafika anasema nafsi ya Samson Kachoka. Kamwambia Bwana sikiliza. Si unaona hizi nywele zangu ndefu hizi? Hivi vishungi 7 hivi. Mimi sijanyolewa bwana. Sijanyolewa mimi toka nimezaliwa kwangu. Usinidanganye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinidanganye tena. Asema ni kweli kabisa. Kweli? Sijanyolewa mimi kabisa yani. Mke wangu, mimi sijanyolewa kabisa. Useme kweli. Sijanyolewa. Okay, sawa. Biblia inasema kamlaza, kaanza kumsumbua, akakata vile vishungi, kaanza kumsumbua, nguvu zikamuishia. Alafu hey, Samson, Samson. Wafilisti wanakuja. Biblia inasema hivi, akatoka pale, akaanza kutroti, anafanya mazoezi, nguvu zije. Hamna, mbona leo mambo yakoje hivi? Hamna kitu. Wanakuja Wafilisti, unajua amekuchosha. Kama umechoka, tafuta nani kakuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, usione watu wanajinyonga, wanakunywa sumu. Ni matokeo ya kufanya nini? Ya kuchoka. Waliochoka huwa wanashawishi rafiki zao kuosha nyavu badala ya kuvua samaki. Ngoja nikwambie, ukikuta mtu ambaye ameweka ndoano kwenye ziwa au bwawa au mto bila kupata samaki, kaweka wavu mtoni hajapata samaki, atatoka kwenda kusafisha ndoano zake na nyavu zake. Hata kwambia wewe shusha za kwako. Ambia bwana wewe fungasha, tufanye nini? Tuondoke. Unataka uwe mvuvi anayefanikiwa, lazima utembee na mwenye nguvu anayekwenda kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili, sikiliza vizuri hapa. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Sikia, vyombo viwili, marafiki wawili. Chombo kimoja kilikuwa cha Petro na rafiki zake, na chombo kingine. Lakini Biblia inasema wale wavuvi hawakuwa ndani ya ile mitumbwi, walikuwa pembeni wanaosha nyavu. Haina maana kwamba wamevua wamepata samaki. Hao watu walikuwa wamechoka. Usiku wamevua hawakupata kitu. Biblia inasema hivi, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni. Simoni ndio yule Petro. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Mimi sasa hapa huwa ninatafakari. Sidhani kama huu ulikuwa ni upendo wa Petro au Simoni wakati wanaitwa. Mimi nadhani hapa kulikuwa na jambo moja. Kulikuwa na jambo moja. Ngoja nikupe kitu ambacho ndani yangu nasikiaga. Petro amevua samaki usiku kucha hajapata kitu. Kwa tabia ya mtu aliyechoka huwa mkali sana, ana hasira sana. Leo mtu kaenda kaingia kwenye chombo, alafu anakuambia kipeleke hapo ndani. Yako mambo mawili.
Inawezekana ni kwa sababu Petro au Simon alikuwa amechaguliwa na Mungu. Jambo la kwanza tunaweza kusema hivyo, tunaweza kuhisi hivyo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimchukue Petro kama mimi Petro basi. Ninadhani kwa sababu nimekosa samaki, nikirudi nyumbani sina pesa. Ninadhani kama Petro mimi wa leo, nafikiri huyu aliyetaka chombo changu akitumie, akimaliza nadhani atanilipa kitu fulani, ili nikienda nyumbani angalau nisirudi mikono mitupu. Ingekuwa Petro wa leo mimi. Kwa hiyo unajua kile kitu kati ya hivyo vitu viwili kimojawapo kilikuwa ndani ya Petro. Kinyume cha hapo Petro angekuwa mkali sana. Unakaaje huu? Unaona mimi hapa muda wangu umefika wa kwenda nyumbani, ninaosha nyavu, sina hata kamba, hata dagaa. Wewe unakuja kukaa hapa unasema tuingie uanze kuongea na watu, mimi haiwezekani. Shuka. Aliyechoka huwa mkali sana. Lakini Petro huyu, Yesu anakuja anakaa kwenye boti yake, kwenye mtumbwi wake, kachoka toka usiku, hana samaki, halafu kakubali. Lazima kulikuwa jambo la kwanza, inawezekana kulikuwa na sababu ya kimungu, au jambo la pili alijua sasa hapa Mungu kajibu, kwa sababu huyu bwana huyu akimaliza na watu wote hao wamemzunguka, akimaliza ile sadaka nafikiri anaweza kufanyaje? Anaweza na mimi basi akanipa basi. Tumia tu mtumishi wa Mungu, tumia bwana. Akasogeza katikati, kaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwani ilikuwaje? Mstari unaofuata wa 4. Hata alipokwisha kunena, yani kuhubiri, amemaliza mahubiri, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Nilidhani utanipa hela baada ya kuhubiri, au unanirudisha kwenye kazi sasa unaona hapa uchovu umeinuka. Si umeona eh? Umeona? Lugha ya aliyechoka sasa inajifunua. Inawezekana anajua nikimaliza na alafu unaniambiaje? Tabia ya wavuvi kwenye majira ya uvuvi usiku ndio samaki wanapatikana wengi kuliko mchana. So mchana wanaziona nyavu, usiku hawaoni nyavu. Na wakati mwingine wavuvi usiku wao wanataa, wale samaki wanafuata nini? Wanafuata taa kwenye weupe kwamba labda kule kumekucha tukale chakula, wanakuja kukamatwa na nyavu. Mbinu zote hizo usiku zimefanyika bila mafanikio. Sasa wewe umehubiria mtumbwi wangu, umemaliza, nijua labda tukimaliza basi uanze kuingiza mfukoni, una pochi uchane pochi unani, alafu unaniambia tumefanya hii kazi usiku kucha ya kuchosha, usiku kucha hatujapata kitu. Ila kwa sababu ameona matukio yaliyotokea kwenye mahubiri ya huyu mtu, ila kwa neno lako, kwa neno lako, sio mimi. Yani ingekuwa mimi ungenipa tu tukaachana, ungenipa chochote, ila kwa neno lako. Sasa ngoja hilo neno na lenyewe zilete samaki. Unajua hilo nyuma kuna neno nyuma. Nyuma ya hilo neno unajua kuna nini? Kuna neno. Sikiliza, anasemaje? Anasema Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hili jibu ni la unyonge. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, yani rafiki zao, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Samaki ni wengi, samaki ni wengi. Kwa neno lako, sio kwa ajili yangu, kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno lako. Ngoja nikwambie, waliochoka huwa hawataki kuzama kwenye mambo yote. Huwa hawataki kufanya wakiwa serious. Huwa wanafanya vitu kwa kulipua kwa sababu amechoka. Huwa hawazami. Sikia, Petro Biblia inasema sasa unapokwenda kuvua samaki hawa sasa nenda kilindini. Maana yake ukienda juu juu tena kwa uchovu wako huu hamtapata tena. Sasa unajua neno linasemaje? Msivue tena pembezoni pembezoni, nenda kilindini, nenda kilindini. Mambo mengi ambayo Wakristo wanafanya kiwepesi wepesi ndio yanawagharimu, hayawezi kubadilisha maisha yao. Sikiliza nikwambie, anasema unakwenda kuvua pamoja na kwamba ni neno langu, zama. Fanya serious. Sasa unajua Biblia inasema ombeni bila kukoma. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ulisema nikuite na utaitika, utanionyesha mambo makubwa nisiyoyajua. Amen. Na Bwana umefanya. Amen. Alafu ukiondoka pale unasema, Bwana mbona nimeomba sana alafu sioni majibu? Shetani, unaleta kideri kwenye kuku wangu, toka. Huna mamlaka, ushindwe. Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Huna mamlaka juu ya... Unashangaa kuku mwingine anadondoka pale. Huna mamlaka. Zama kilindini. Glory to God. Kila jambo litialo mkono wako kufanya, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kama watu wenye nguvu, fanya kama shujaa, fanya kama mtu aliye hodari. Anasema pamoja na neno langu, lakini tweka wapi? Kilindini, kilindini. Mambo unayoyafanya kwa wepesi wepesi, kwa kawaida kawaida, kwa ulegevu legevu, biashara kwa ulegevu, si kwenda wapi ulegevu, kile unachofanya kawaida kawaida ndio yamekuchelewesha. Leo uko hivyo, hauko serious. Mambo yako yote yaliyoshindwa kufanikiwa, hebu niambie, ulikuwa serious kiasi gani? Okay, kama ulikuwa serious, ulikuwa makini kiasi gani kufuatilia jicho lako likiwa pale? Lakini okay, nani ambaye uko naye? Hapa tunaona Bwana Yesu anamwambia Petro sasa, pamoja na kwamba ni kwa neno langu, tweka kilindini. Nani wewe uliye naye anaweza kukwambia ndugu, hili jambo hujawa serious, tweka kilindini? Unaye? Inawezekana una mtu anasema, bwana tusiende mbali sana, mbona hata huku tunaweza tuko. Si unaona hata huko wewe unaenda unazama sana bwana, bwana na wewe yani wewe unajua ndo kiroho hicho, yani kila wakati kuomba tu kuomba. Yani, unajua Mungu bwana sio lazima, unajua kwa neema Bwana, unajua si unajua kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Wewe kuokolewa kwa neema, kuokolewa kwa neema nakubali. Lakini sikiliza, kupata upenyo na kuendelea na kufanikiwa kunahitaji akili, kunahitaji nguvu, kunahitaji kujikana. Unamwambia Mungu hujafanya, Mungu hujafanya, Mungu hujanifanikisha. Hebu jiulize, uko serious kiasi gani? Uko seriousness. Sasa hapa unajua, mimi nataka niseme hivi, Yesu alikuwa pale na yeye ndio mwenye samaki wote, ndio kila kitu cha kwake kiko pale. Lakini anasema pamoja na kwamba nina mamlaka juu ya samaki na mamlaka juu ya bahari, naweza nikaiambia inyamaze, isimame, ikanyamaza. Naweza nikakwambia tembea juu ya maji, sawa, lakini tweka kilindini. Una mtu anayeweza kukwambia hapa hujafanya, hujazama? Aliyechoka yuko hivi. Aliyechoka, kama uko naye aliyechoka, ukiwa una speed, ukianza kwenda hivi, anakwambiaje? Na wewe punguza mwendo bwana, tumechoka bwana. Kwani sisi tutafika tu? Au sio kweli? Unataka kuongeza, sema bwana na wewe bwana. Mbona kama ndio hivyo bwana, wewe nenda tu, mimi nitakukuta tu na mimi nitafika. Sasa wewe na wewe ujue, basi sasa kwani nimeongeza, nimetembea sana? Bwana naona unatembea sana. Mimi nimechoka.
Ukianza kwenda sasa, hebu ngoja ngoja tukae kwenye kivuli kidogo hapa bwana, pumzike kidogo. Unachelewa wewe na yeye anafanya nini? Anachelewa na wewe unachelewa. Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Na mimi hapa nimeweka kukutegemeza wewe uliyechoka, lakini pia nakufundisha, yamkini ulikuwa hujui kwa nini huendi, kwa nini mambo yako hayaendi. Bwana amenipa ulimi wa wale wafundishao ili nikufundishe kwamba wapo watu ukiambatana nao watakuchosha, utachelewa kama wao walivyochelewa, utabaki pale kama wao walivyobaki pale, utakaa kwenye kivuli ambacho nao wamekaa, na jua litakuishia kabla hujafika. Paulo alipoandika kukomboa wakati alikuwa anamaanisha kila wakati una kusudi la kufanya jambo, na jambo lote ukilifanya wakati ukiwa umepita halitafanikiwa kwa viwango. Tena sikiliza nikwambie, ukilifanya kabla ya wakati halitakwenda, maana utafanya peke yako. Ukiacha wakati wa Mungu upite halitakwenda, kwa sababu Mungu atakuwa amepita na majira yake. Utafanya kwenye majira yako peke yako, tena sio peke yako, na mashetani yakiwa pale yamekutolea macho. Unafanya mambo yako kwa makini, kwa kutumia wakati sahihi kwa kiasi gani? Na kama unachelewa, kwa nini unachelewa? Umewahi kujiuliza kwa nini unachelewa? Haleluya. Napenda kumaliza kusema hivi, wapo watu maalum ambao wamewekwa na shetani kuchelewesha wengine. Chagua mtu anayeweza kukutia moyo na kukuambia tuendelee wakati umechoka. Akwambie rafiki yangu. Ukipata mtu sahihi, ukitaka kuchoka, ambia rafiki yangu, tunapokwenda sio mbali, kaza mwendo tuende, jitie nguvu tuondoke, pamebaki jirani tu hapo. Bwana amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno. Maneno haya ya kutegemeze, maneno haya ya kutie nguvu, maneno haya ya kufanye uendelee, maneno haya ya kufanye uinuke hata kama ulikuwa umekaa chini, maneno haya ya kufanye utoke kwenye kivuli cha kuridhika, usiridhike. Funga vitabu vyako. Yeko rabo shaikasaka.
Siku ile ya kuosha dhambi zangu,
Moyo umejaa tele,
moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
kunyamaza hauwezi. Sema tena, ni
Siku
siku ile
ile ya kuosha dhambi zangu, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
kunyamaza. Siku kuu ya kuoshwa
Siku ya kuosha dhambi zangu,
dhambi, ukesha na
kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
ananiongoza siku kuu ya kuoshwa
Ya kuosha dhambi zangu,
Moyo tulia kwa Bwana,
moyo tulia kwa Bwana,
moyo tulia. Kini cha raha. Una njia mbili tena,
una njia mbili tena, Yesu ndiye
una njia mbili tena. Yesu ndiye njia yako, Yesu ndiye Bwana,
Kwa Bwana kiini cha raha yako, una njia mbili tena.
kiini cha raha yako, kiini cha raha yako. Huna njia mbili tena, huna njia mbili tena. Yesu ndiye njia yako.
Yesu ndiye njia yako.
Siku
Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu,
siku kuu ya kuoshwa, ya kuoshwa dhambi. Ukesha, ukesha na kuomba.
ukesha na kuomba tu,
Ananiongoza Bwana, ananiongoza Bwana.
ananiongoza miguu.
Siku kuu
Sikukuu
ya kuoshwa,
ya kuosha dhambi zangu,
ukesha,
ukesha na kuomba tu,
ananiongoza miguu.
ananiongoza miguu.
Siku kuu.
Sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Hebu nyosha mikono yako juu. Una njia ngapi? Moyo wako una njia ngapi? Njia ni moja tu. Yesu, Yesu, Yesu. Yeye ni njia na kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Huyo ndiye anayeweza kukuongoza miguu, safari yako ikaendelea salama. Huyo ndiye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Huyo ndiye ambaye ufalme wake hauna mwisho wala hauwezi kuangamizwa. Umechelewa. Wakati mwingine sio kuchelewa tu, umeshindwa mambo mengi. Jiulize, uko na nani? Uko na nani? Sikiliza, mwimbaji huyu anasema kwamba moja ya mambo muhimu ya siku muhimu ya kukutana na Mungu ni kuoshwa dhambi. Baada ya hapo ni kuimba, kukesha na kuomba. Mwambie Mungu, nimeelewa, nimeelewa. Maisha haya ninayoishi na majira haya si yale nilitakiwa niwe hivi. Ni majira ambayo nilitakiwa niwe na hatua nyingine rohoni na hatua nyingine mwilini. Nimechelewa, nimechelewa, nimechelewa. Hebu kanisa, nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni ili nipate kuona. Fungua na akili zangu, ufahamu wangu upate kutambua nani anayenichelewesha. Nilifungua mlango wapi? Nani aliyenifanya niwe hapa mpaka leo? Hatua zangu zimeshikwa na nani? Sikia ye adui yangu, Bwana amesema na mimi mchana huu wa leo juu ya kuchelewa kwangu. Hutanichelewesha tena, maana nimejua wewe ndiye unayeshikilia hatua zangu. Hutashika tena, hutanikamata tena, hutanichelewesha tena. Kwa jina la Yesu, ufahamu wangu na macho yangu ya rohoni sasa yatakuona na hutanichelewesha tena, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Utoke kwenye kifungo cha kuchelewa.
Toke kwenye kifungo cha kuchelewa. Ninakuona una uwezo na unaweza, lakini kuna aliyekuchelewesha, anayekuchelewesha, anayechelewesha. Unafanya kazi kwa mikono yako, lakini yuko anayekuchelewesha. Wewe unayemchelewesha, sikia, ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu likutane na wewe. Achia! Achia mikono yake, achia miguu yake, achia, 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 achia. Ninazifungua hatua zake na ufungua ufahamu wake. Sasa anakwenda kujua kwamba ulimchelewesha. Anakwenda kujua kama ulimchelewesha. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka, ndio. Funguka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Funguka. Uwe pepo, uwe jini, nguvu za kichawi. Hakuna uchawi wala uganga. Kwa neno hili la mchana wa leo, achia maisha yake, achia hatua zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangua hizo nyapo, natangua hiyo manuizo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha yake, natangua hizo laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hutamchelewesha, namtenga na huyo mtu uliyemweka karibu naye ili kumchelewesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka! Naling'oa lile neno ulilopanda kwenye moyo wake, neno lililoshikilia hatua zake, hatua zake, naling'oa, naling'oa, naling'oa katika jina. Nang'oa hilo pando ulilopanda kwenye moyo wake, naling'oa hilo pando ulilopanda kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia! Sikia ye shujaa, ninazifungua hatua zako, hakuna atakaye kuchelewesha tena kwa jina la Yesu. Bwana akufanye uwe mwepesi, Bwana akufanye uondoke hapo kwenye hicho kivuli na ukata huo mti uliokuwa umekufanya ukae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia we shetani, pepo, mizimu na majini, na kiondoa kivuli chenu, hata kaa hapo, hata kaa hapo, hata kaa hapo. Huyu ni msafiri rohoni na mwilini. Huyu ni msafiri rohoni na mwilini. Hata kaa hapo. Hapo mlikuwa mmemuweka. Na haribu hilo kiti chenu, kiti chenu, kiti chenu mlichokuwa mmemkalisha. Na mfanya asimame kwa jina la Yesu. Na aende, inuka uende kwa jina la Yesu. Inuka rohoni uende, inuka rohoni uende, inuka kwa namna ya mwilini, inuka nafsi yako, inuke nafsi yako katika jina la Yesu. Inuke nafsi yako. Ule ugumu ulioweka kwenye nafsi yako ninauondoa, nauondoa, nauondoa, nauondoa. Ugumu ulioweka kwenye akili yako nauondoa katika jina la Yesu. Bwana afungue ufahamu wako, afungue akili yako, afungue hatua zako, afungue. Aliyekulaani nafuta yale maneno ya laana, hayatakuwepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyechimba shimo kwa ajili yako atumbukie mwenyewe na vitu vyake vitumbukie katika jina la Yesu. Vitu vyako vikafufuliwe, vikafufuke, vilivyozikwa na adui vikafufuke, kazi za mikono yako iliyozikwa ikafufuke kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kutoa kule waliko kuchimbia, nalitoa lile jiwe waliloweka kwenye kaburi la mafanikio yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Imekwisha, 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 imekwisha. Hakuna mamlaka iliyo kinyume na neno hili. Hakuna mamlaka itakayosimama kinyume na hili neno ikafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana akufanye kutweka nyavu zako kilindini. Bwana akufanye kutweka kilindini, akufanye kutweka kilindini, kilindini, kilindini. Bwana akufungulie mlango ukazame katika mambo yote unayofanya kwa rabo shekeish. Unajisikia vibaya sasa hivi, unasikia hali mbaya kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako. Kimbia mara moja na ondoka hapa dakika chache. Unajisikia hauko sawa, njoo, njoo mara moja. Maana yake umecheleweshwa. Hiyo ni ishara umecheleweshwa. Rababa, iko nguvu ambayo iko imeshikilia maisha yako, imeshikilia hatua zako. Leo ni siku ya kufunguliwa hatua zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mizimu toka! Mizimu toka! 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 Miungu toka! Karaba, umechelewa, umechelewa. Karaba kanto sokosh.
Umechelewa, umechelewa. Karaba kanto saika. Unajisikia hauko sawa, kimbia mara moja hapa. Nyosha mikono yako juu. Wia koraba sekes. Unajua shetani kala miaka yako, kala nguvu zako. Muda mrefu sana amekuchelewesha. Pepo, pepo uliokuwa unamchelewesha, toka! Ndio, toka! Toka! Na kata kata mapingo ya chuma. Ninaharibu zile kamba ulizofunga mikono yake, nachoma zile sanda ulizofunga. Mauti achia mikono yake. Toka, hutamchelewesha tena. Toka. Iko nguvu mahali hapa kwenye madhabahu hii, kuna nguvu iko hapa kwenye hii madhabahu. Fungua moyo wako kwa sababu hutaondoka kama ulivyokuja. Hao mashetani hao mashetani wanaachia, naachilia moto, moto, moto juu yenu kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka. Karabakoseke. Jesus, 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 Jesus. Grace, naomba mguse huyu mwenzako aliyekaa hapo chini. Huyo nyuma yako Yesu. Mwambie unaitwa kama korobo saika. Sogea hapa. Sauti ya kifo imekuchelewesha miaka mingi. Haufanyi vitu vyako. Sogea huko. Zungushe huko. Dada sogea. Sauti ya kufa leo nainyamazisha. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka mauti uliokuwa umeshikilia akili yake. Toka, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, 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 toka. Na usirudi tena. Usirudi tena. Karabo shaika sekes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tukufu wako penye juu ya hawa mashetani waliokaa kwenye huu mwili. Huu mwili ni hekalu, hekalu la Roho Mtakatifu. Hamwezi kukaa kwenye mikono yake, hamwezi kukaa kwenye akili, hamwezi kukaa kwenye moyo, hamwezi kukaa miguuni, mizimu, majini, achia, achia. Na mfungua, hamtamfunga tena. Ndio, chomoka, ondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukufu wako tembee na mtu huyu. Kuanzia leo natangaza kufunguliwa kwake. Hatua zake zikafunguliwe. Hatua zake zikafunguliwe. Safari yake ianze. Aondoke kwenye hicho kivuli ambacho alikuwa amesimama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Toka adui, toka, mwachie, huna mamlaka tena. Kimbia nisikuone tena hapo. Nimeibariki mikono yake, toka na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Kurabo shaika sekes. Asante Yesu kwa wema wako. Amen. Amen. Binti wewe usiondoke. Huyu hapa. Niangalie, nataka kusema na wewe. Wewe ulikuwa unasema mimi mbaya, ni nani ulikuwa unaongea kupitia kinywa hiki? Sikia. Ninakufukuza leo na kutoa kwenye nafsi. Na kuamuru kimbia nisikuone hapo. Jina la Yesu Kristo. Usirudi tena. Na mfungua hutamfunga tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe binti, hebu sogea hapa. Hebu mguse huyu hapa. Msogeze huyu hapa. Nani kashika utajiri wako na mafanikio yako anakuchelewesha? Natuma upanga wa moto kukata mikono yake. Ikatike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka, mwachieni haraka. Haya, funga virago, ondoka haraka. Nimekuondolea mikono, hutashika tena hatua zake. Kimbia nisikuone. Haya, mwachieni haraka sana. Haraka. Kimbia. Unapita mdomoni haraka. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwache hapo chini. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Basi mwacheni, msimzunguke. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wewe ulikaa kifuani, toka nisikuone hapo. Chomoka. Haya, ruka. Na kukatakata, ondoka. Unapitia mdomoni haraka. Jina la Yesu Kristo. Malaika wako huko uliko unakokwenda.
Kimbia nisikuone hapo. Haya, mwachie. Jina la Yesu Kristo. Kimbia nisiwaone. Naongeza moto hapo chini. Kimbia. Hebu amka binti yangu, amka. Simama. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, umesema na mimi. Mimi ni mtumishi wako. Sitakaa tena kivulini. Nitashusha nyavu zangu kilindini, kwa sababu umeniita kuwa mvuvi wa watu na kuvua haki zangu za urithi wangu zilizoshikiliwa na adui. Kwa jina la Yesu, neno hili likawe sehemu ya maisha yangu. Nisikae tena kivulini. Hatua zangu ziendelee, wala sitasimama kwa kiroho na kimwili. Kwa jina la Yesu, sitasimama mwilini wala rohoni. Nitatembea, nitakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.